Ngoja nikupe hela ya sadaka huko. Yaani show ndogo tu hivi anazimia. Huyu mume wake huyu naona mpagi show ya kutosha. Au kwa kuwa amemlisi alikuwa mke wa kakake. Ah, atajua.
Ulikuwa unafanya nini ndani? Ulikuwa unafanya nini ndani kwenye nyumba yangu? Ulikuwa unafanya nini?
I'm sorry brother.
I'm sorry nini?
Amezimia.
Amezimia.
Wewe umepona?
Mimi swali. Amekuacha wapi? Ngoja nikupeleke hapo kwa mchungaji kitongoji jirani akakufanyia huduma.
Nimepona. Nilikuwa kuombewa kwa mchungaji ambaye anajielewa na ana hofu ya Mungu. Alafu shemeji, huyu mchungaji mara ya mwisho nakumbuka aliingia na dada ndani.
Ndio maana unasema amezimia mke wangu. Nikufanya kama chomfanya mke wangu?
Yaani mchungaji wengine ni feki.
Samahani brother.
Samani ya nini?
Nipo chini ya miguu yako.
Unaelewa ulilofanya ni kosa?
Ninaelewa, ndio maana naomba msamaha, nasema nisamehe. Lakini mke wako mwenyewe umelisi. Kwa nini anakuuma mke mwenyewe akulisi?
Aha, kwa sababu nimelisi ndio umeamua kufanya hivyo. Sasa leo ninakumaliza.
Huyu ni kuniua tu, niafe.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe jamani, nisamehe.
Ninakumaliza.
Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nisamehe ndugu yangu. Usiniue, usiniue, usiniue. Usiniue ndugu yangu. Niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Ndugu watazamaji, tunashukuru video yetu hii ya Fumanizi la Mchungaji imefikia mwisho. Wewe uliye subscribe tunashukuru. Wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe chini ya video hii. Tunasema asante. Kichomi OG.
Dorcas hapa.
Elisha.
Asante.
Seki.